Hujambo na karibu mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, na kualika kwenye kipindi cha Darasa Mseto. Kipindi hiki ni cha upembuzi yakinifu, kinagusia masuala mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya Tanzania, ya kitaifa na kimataifa. Mimi ni Esther Amandus Zelamula, karibu. Mtazamaji, hapa studio niko na mgeni, yeye ni injinia au mhandisi Joyce Kisamo. Yeye ni kamishna msaidizi wa mkondo wa kati na chini kutoka Wizara ya Nishati. Lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kitaifa ya mkutano huu wa Afrika Mashariki wa mafuta. Karibu sana katika studio zetu, Mhandisi Joyce.
Asante sana.
Na moja kwa moja kwa kuanza kipindi chetu, tunafahamu kwamba kuna huu mkutano wa Afrika Mashariki kuhusiana na mafuta na gesi. Tupe ufafanuzi kwamba huu mkutano unafanyika lini, unalenga nini na upo kwa ajili ya nini hasa?
Mkutano huu ni mkutano wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wa mafuta. Kwa hiyo hili ni kongamano na maonyesho ya mafuta na gesi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki hizo ambazo zinashiriki katika hilo kongamano kwa sasa zinahusisha Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi na Somalia. Sasa hivi ndio hizo nchi sita ambazo zinahusika na huu mkutano. Na mkutano huu unafanywa kwa kupokezana kila baada ya miaka miwili, ambapo mwaka 2023 Uganda ilifanya mkutano huu. Baada ya miaka miwili sasa ni Tanzania ambapo tumepokea mkutano, na mkutano utafanyika kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 7 mwezi Machi. Tarehe 5, 6 na 7 ni mkutano mkuu, ambako huu mkutano mkuu kauli mbiu yake nitaisema kwa Kiingereza na Kiswahili ili watu wote waweze kuelewa vizuri. Ni Unlocking Investment in Future Energy. Unlocking Investment in Future Energy. The role of petroleum resources in the energy mix for sustainable development in the East Africa. Kwa Kiswahili ni kauli mbiu inayosema kufungua fursa za uwekezaji katika nishati. Kufungua fursa za uwekezaji katika nishati na mchango wa rasilimali za mafuta na gesi katika kupata nishati ya uhakika kwa maendeleo endelevu ya Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, nishati ndio msingi mkuu wa maendeleo. Nchi ambayo haina nishati, maendeleo yake hayataenda vizuri. Kwa hiyo tukiweza kufanikiwa kwenye nishati, watu wote wakawa na nishati tena safi, manake kuna nishati safi na nishati chafu. Kwa hiyo tukaweza kupata nishati safi, then tunapata maendeleo. Kwa hiyo kauli mbiu ni hiyo, lakini mkutano huu utatanguliwa tarehe 4 na washa, ambao hiyo washa yenyewe itajikita katika energy transition, kuelekea katika nishati safi. Na katika hiyo siku masuala makuu yatakayozungumziwa ni masuala ya mikakati ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kama mlivyosikia, championi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amelishikilia kidede hili swala kwamba watu wote sasa tuelekee katika nishati safi. Na tunavyoelekea katika nishati safi, mmeona kuna masuala mbalimbali, kutumia LPG, gesi ya mitungi ya LPG, kutumia gesi iliyogundulika Tanzania ambako sisi tumegundua gesi asilia, hiyo ni nishati safi. Kutumia majiko banifu, hata kama ni mkaa, yanatumia mkaa kidogo sana au kuni, kwa hiyo yanabana, hayawezi kutoa uchafuzi mkubwa kwenye mazingira. Kutumia majiko ya umeme ambayo yanatumia umeme kidogo. Haya ni masuala ambayo pale watu wote wanaotaka kuelewa undani wa masuala haya ya nishati safi wanatakiwa waje hiyo tarehe 4. Kwa hiyo huo ndio mkutano kama tulivyosema, na ni mkutano wa nchi za Afrika Mashariki.
Mhandisi Joyce, huu mkutano unaona umekuja wakati mwafaka.
Na tumeshuhudia kwamba Tanzania ni kinara wa mikutano ya kimataifa. Hivi karibuni tulishuhudia mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati, na sasa unakuja huu mkutano wa nchi za Afrika Mashariki kuhusu mafuta na gesi. Hii inaashiria nini kwa nchi hizi kushiriki?
Kwa kweli ulimwenguni kote kama nilivyosema, nishati ndio msingi wa maendeleo. Na unafahamu kwamba kuna watu wengi hawana nishati, hawapati nishati. Na wengine wanapata nishati lakini vile vile hawapati nishati safi. Nishati hizi chafu zina madhara mengi sana, kuugua kifua, yani mambo mengi sana. Kwa hiyo tunataka sasa duniani kote kwanza watu wapate nishati moja, pili iwe ni nishati ambayo ni salama na safi. Kwa hiyo huu mkutano wa wakuu wa nchi ulioisha ulikuwa umesisitiza masuala ya nishati, na kama umeona kuna rasilimali nyingi zimetolewa kwa ajili ya kuendeleza swala hilo. Sasa sisi hatukuachwa nyuma, wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na sisi tuna hili la kwetu ambalo nalo ni nishati. Kwa hiyo hili kama tulivyosema ni la muda mrefu, lilianza mwaka 2020, mwaka 2003, linaendelea kuzunguka katika nchi za Afrika Mashariki, lakini kauli mbiu ya mwaka huu sasa tunataka tuelekee huko kwenye hiyo nishati safi. Tarehe 4 kama nilivyosema, tunazungumzia watu wafanyeje ili waweze kuelekea kwenye hiyo nishati safi ya kupikia. Kuna swala la kutumia gesi kwenye magari, gesi ya CNG. Kwanza unapata saving kubwa, alafu unapunguza uchafuzi wa mazingira. Sasa hivi ukiangalia hata bodaboda, hata hizi bajaji nyingi zinatumia gesi. Kwa maana hiyo, ili mtu aweze kujua anafanyaje ili aweze kutumia hiyo gesi, akitaka kufanya uwekezaji labda wa kujenga kituo cha kujaza gesi kwenye magari, anafanyaje? Anataka kusambaza gesi kwenye maeneo mbalimbali, anafanyaje? Fursa zote zilizopo zitaonyeshwa katika mkutano huo. Na hapa hatuzungumzii Tanzania peke yake. Nchi zote za Afrika Mashariki zitasema mkakati wake zimefikia wapi katika swala hili, ambapo na sisi Tanzania hatutakuwa nyuma, tutakuwepo, tutasema tumefikia wapi. Mkutano huo siku ya hiyo washa unafunguliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Biteko.
Dokta, ndio.
Lakini ile yenyewe mkutano mkuu hiyo siku ya tarehe 5 tunategemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afungue huo mkutano wetu mkubwa.
So kutokana na umuhimu wa mkutano huu, nataka kufahamu ajenda kuu ni nini na ni kwa namna gani hawa washiriki kutoka hizi nchi za Afrika Mashariki wataleta chachu kwa jamii nzima ya nchi husika katika kutambua umuhimu wa masuala ya nishati.
Ndio. Ajenda kuu kama tulivyosema kwenye ile kauli mbiu, kufungua fursa za uwekezaji katika nishati. Kwa hiyo ajenda kuu tunauzungumzia mnyororo mzima wa kuongeza thamani wa mafuta. Mafuta yanajumuisha gesi. Kwa hiyo kuanzia masuala ya utafutaji wa mafuta, makampuni yanapokuja kuchukua vitalu kutafuta mafuta, kuanzia inavyoendelezwa baada ya ugunduzi, kuanzia kujenga viwanda mbalimbali labda vya kuchakata au kusafisha hiyo gesi. Kuna masuala ya LNG yatazungumziwa. Kama unavyofahamu, tuna mpango wa kujenga kiwanda kikubwa cha kuchakata gesi ambacho ni cha LNG ili iweze kutumika hapa nchini na kusafirishwa nje ya nchi. Tuna CNG hiyo tuliyosema kushindilia gesi ili iweze kutumika kwenye magari, tusiagize mafuta zaidi, tuweze kusaidia uchumi wetu. Kwa hiyo masuala yote ya mnyororo mzima wa thamani yataongezewa, pamoja na masuala ya kuelekea katika nishati safi, ambapo tutajikita katika nishati safi ya kupikia na nishati nyingine kama kwenye magari na kuendelea hiyo siku ya tarehe 4. Ndio.
Unaweza kufahamisha Watanzania namna ya kushiriki katika mkutano huo?
Namna ya kushiriki katika mkutano huo iko nyingi. Kwanza kuna kujiandikisha. Unajiandikisha kama mshiriki kama kawaida. Tuna tovuti yetu ambayo ni www.eapce25. Hii EAPCE maana yake ni East Africa Petroleum Conference and Exhibition, eapce25.eac.int. Narudia www.eapce25.eac.int. Lakini vile vile ukienda kwenye tovuti ya Wizara ya Nishati au tovuti zote za taasisi za Wizara ya Nishati ikijumuisha TPDC, EWURA, PURA, hata zile taasisi za umeme kama TANESCO, REA, utaweza kujisajili. Ukiingia tu kwenye tovuti ukatafuta Wizara ya Nishati, ukiingia utaona East Africa Petroleum Conference and Exhibition. Na ukiingia mle unaona namna ya kujiandikisha. Kama wewe unataka kujiandikisha kama mtu wa kuja kuangalia, kama unataka kuchukua banda unaweza kujiandikisha, kama unataka kusapoti. Sasa nitoe wito kwa watu mbalimbali, kwa sababu huu mkutano tunaufanya kwa kupata udhamini kutoka kwa watu wenye nia njema na masuala ya nishati. Kwa hiyo tunasisitiza sana wale wenye nia njema. Mpaka sasa hivi tumeshapata watu, lakini bado haijatosheleza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wajitokeze zaidi kudhamini mkutano huu ili uweze kufanyika vizuri, tukizingatia kwamba sasa mkutano umekuja nchini kwetu Tanzania. Na swala kubwa lingine ninalopenda kusisitiza kwa Watanzania wa kawaida na Watanzania wafanyabiashara, wale wanaotaka kujua masuala ya biashara katika mafuta na gesi na katika nishati kwa ujumla, wajitahidi kushiriki, wajiandikishe kushiriki, na kama ikiwezekana wachukue mabanda, kwa sababu watakuja kuona, kuonyesha bidhaa zao. Kwa hiyo hiyo ni fursa, wataonyesha bidhaa zao, wataonyesha wanafanya nini, na kule watakutana na wengine wanaoonyesha mambo mbalimbali ambayo yatasaidia katika biashara wanazofanya. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa watunga sera, watajua sera mbalimbali ulimwenguni na katika Afrika Mashariki zinazotumika, watunga sera na sheria, wafanya biashara, wakandarasi, washauri, waelekezi, watoa huduma katika mnyororo wa thamani wa mafuta na gesi, wote tunawakaribisha na wananchi kwa ajili ya kushiriki katika hili kongamano. Kongamano ni kubwa, na kwa kweli ukifika pale, mfano utaonyeshwa, mfano unataka kugeuza gari yako iweze kutumia gesi, watakuwepo pale, wanakuonyesha unafanya nini, unatakiwa kulipia nini. Unataka wewe kuanzisha kiwanda cha kushindilia gesi ili watu waje kuchukua kwako au kujaza kwako, utaonyeshwa inafanywaje na gharama zake zikoje. Kutakuwa na one stop center ya masuala ya CNG, gesi katika magari na gesi kutumika majumbani. Maswali yote walionayo, mfano unataka kiwanja kwa ajili ya kujenga labda kituo cha gesi, labda una matatizo hicho kiwanja namna kinavyopatikana, labda eneo lako sio la biashara, ufanyeje? Una tatizo, umekwama mahali fulani, utapata ufumbuzi kutoka katika hili kongamano la mafuta na gesi. Kwa kweli Wizara ya Nishati na taasisi zake imejipanga kutoa huduma wakati huo wa kongamano hili la mafuta na gesi.
Umetoa hamasa kubwa kwa wananchi kuweza kushiriki na kuona ni kwa namna gani watajifunza kutokana na mkutano huu mkubwa. Lakini inawezekana mwananchi wa kawaida asitambue umuhimu wa mkutano huo. Ni nini hasa unaweza ukamueleza ili yule mwananchi wa kawaida aweze kutambua hata kama hakushiriki, lakini aone umuhimu kwamba kwa nini mkutano unafanyika nyumbani, kwa nini kuna umuhimu wa kushiriki, kwa nini kujielekeza kwenye mkutano huu?
Ndiyo, tunawaomba wananchi waweze kushiriki ili waweze kuelewa masuala mbalimbali ya nishati. Mfano, kama nilivyosema, sasa hivi tunahamasisha nishati safi ya kupikia. Kupikia sio swala la kiwanda au swala la taasisi, ni nyumbani kwa mtu kwamba afanyeje kwanza aweze kusevu gharama anazozitumia. Gharama anazozitumia kununua nishati. Labda anatumia gharama kubwa sana. Mtu anaweza kawa anatumia magunia na magunia ya mkaa anapika, wakati ambapo akiwa kwenye ile akaelewa ataweza kupata vifaa ambavyo vinapunguza kiwango cha mkaa atakachotumia. Lakini vile vile kama tulivyosema, hii mikaa na nini tunayotumia ina uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo kuna njia nyingine ambazo mtu anaweza kutumia na bado akapika na kwa gharama ile ile aliyokuwa anaitumia kwenye kupika. Kwa hiyo hii inaenda direct kwa mwananchi, kwa jamii, kwa nyumba zetu, kwa kaya zetu. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunasema kwamba wana fursa, wakiweza ni vizuri wakashiriki katika mkutano. Kubwa zaidi wanaotaka kufanya biashara katika maeneo haya ya nishati. Ukizungumzia uagizaji wa mafuta kutoka nje ya nchi, umesikia kwamba kuna mafuta yanaagizwa kwa pamoja. Wewe unawezaje kushiriki kwenye biashara hiyo kubwa? Lakini sio hapo tu, manake hiyo ni kubwa. Kuna biashara nyingine ya kuyasambaza hayo mafuta. Unataka kujenga vituo vya mafuta. Kuna vituo vya mafuta vya vijijini, mmesikia. Unafanyaje ili uweze kujenga kituo cha mafuta cha kijijini? Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali na mabanda mbalimbali. Taasisi zetu zote zitakuwa na mabanda.
Na sio hizo tu, taasisi kutoka Afrika ya Mashariki, wizara zote za Afrika Mashariki zitakuwa na mabanda. Kwa hiyo mtu hawezi kutoka pale bila kupata kitu fulani kutoka katika huu mkutano.
Kufanyika kwa mkutano wa Afrika Mashariki kuhusu mafuta na gesi ni kiashiria tosha kwa nchi jirani, achilia mbali hizi za Afrika Mashariki ambazo zitashiriki mkutano huo, katika kuona kwamba kumbe Tanzania ina kitu cha kujivunia. Ni nini ambacho unawaambia majirani zetu, nchi ambazo ziko karibu na Tanzania, katika kutambua umuhimu wa Tanzania kuendesha mikutano hii mikubwa mara kwa mara na uwezo wa Tanzania kuwa na nishati?
Ndiyo umuhimu, kama tulivyosema, Tanzania tumebarikiwa. Mungu ametubariki, tunazo rasilimali nyingi. Mpaka sasa tumegundua gesi asilia. Bahati nzuri gesi asilia sasa hivi yenyewe ni nishati safi, na watu wanaambiwa kuelekea kwenye nishati safi. Nchi jirani zinaagiza mafuta, lakini mafuta sio nishati safi. Kwa hiyo tunataka wageuze magari yao watumie nishati safi ya gesi. Tunataka wapikie nishati safi ya gesi. Kuna miradi mbalimbali ambayo imeanzishwa, nchi jirani zimekuja zinataka tushirikiane, Malawi, Zambia, Kenya, Uganda, wote wanataka tujenge aidha mabomba ya gesi kuelekea kwenye nchi zao au kutumia mfumo mwingine ya kupeleka gesi asilia katika nchi zao. Sasa katika mkutano huu masuala yote haya yatakuwepo na namna bora ya kuharakisha miradi hii ili sisi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa tuweze tuwe champion wa kuelekea katika nishati safi. Mwisho kabisa nitoe wito kwa upande wa ufadhili, upande wa kuchukua mabanda na upande wa kujisajili. Upande wa ufadhili nilikuwa naomba wenzetu wa upande wa mabenki, upande wa makampuni ya utafutaji wa mafuta na gesi nchini, upande wa waagizaji wa mafuta nchini, upande wa wasambazaji wa mafuta, kampuni za bima, wakandarasi na jumuiya za kimataifa. Tuwe pamoja, mtufadhili ili kongamano hili kwa upande wa Tanzania liweze kufana vizuri, kwa vile tunataka kuhakikisha kwamba ulimwengu mzima tunakwenda vizuri na tunaelekea katika nishati safi. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa Channel 10, ni kushukuru sana kwa kuchukua muda wako mwingi kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na nikukumbushe tu kwamba leo tumezungumzia swala zima la maandalizi ya mkutano wa Afrika Mashariki kuhusu masuala ya mafuta na gesi. Na hapa studio nilikuwa na mgeni ambaye ni engineer au mhandisi Joyce Kisamo, ambaye yeye ni kamishna msaidizi wa mkondo wa kati na chini kutoka Wizara ya Nishati. Lakini pia Engineer Joyce au mhandisi Joyce, yeye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kitaifa ya mkutano huu mkubwa ambao utafanyika hapa hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 5 mpaka 7 na ukitanguliwa na warsha ambayo itafanyika tarehe 4. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba kuna kufungua fursa ya uwekezaji katika nishati. Basi mpaka hapa sina la ziada. Asante sana na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyofuata. Hili ni Darasa Mseto ambalo linajikita katika upembuzi yakinifu kujadili masuala mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Esther Amando Zezelamula. Asante na kwaheri kwa sasa.